Siko hapa kusema ama kuthibitisha kwamba mapenzi ni kuvumiliana, lakini mimi ninachojua ni miongoni mwa vijana ambao wamebarikiwa vitu vingi zaidi. Tunalitaja miongoni mwa zao la THT, Tanzania House of Talent, na hiyo inaenda kama of course ni remix, eh? Hey, kaka isiyo wapi mapenzi. Oh. Anyway, anaitwa BEKA IBROZAMA. BEKA IBROZAMA ni miongoni mwa wana ambao walikuwa wanaunda THT, lakini ukiachilia mbali kuiunda THT, kwenye ile listi ya wakali ambao huwa wanatajwa wanafanya live performances kali, inawezekana jina lake huwa haliimbwi sana, lakini ni miongoni mwa wana ambao wametengeneza legacy kubwa kiasi hicho, ukiachilia mbali uandishi, lakini ni miongoni mwa binadamu ambao wanafanya vizuri kwenye kufanya live performances. Ni vile tu labda watu wengi hawamzingatii, lakini tunakubaliana na wakali kibao kama mwanangu Chombo atakubaliana na mimi kwa kile ambacho amekuwa kikifanya BEKA IBROZAMA since back in the days, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshuhudia pia noma yake kubwa. So BEKA IBROZAMA, shout out to you kokote ulipo man. Jina lako inabidi leo linatajwa sio kimchezo mchezo, yani leo linatajwa kwa heshima, like oya, kuna kijana anaitwa BEKA IBROZAMA ni mnoma sana. Sijui kama huko ushakumsikia huyo jamaa akiwa anafanya live performance, eh? Yeah.
Yeah.
Ukali fulani hivi wa kina Tidi wale, noma noma, level fulani hivi hatari sana.
Yeah.
Ya big time kwake bana.
Yeah.
Zilikuwa ni nyakati bora sana, kwenye nyakati bora za THT. Inawezekana hakutoboa THT ama hakuimbwa kwa THT kwa jina kubwa, maybe kwa sababu ya uwepo wa Amini pamoja na Barnaba.
Mm-mm.
Yeah, mi pia naamini hicho kitu kwamba uwepo wa Amini na Barnaba ni kama haukumpa nafasi kubwa sana yeye kushine.
Yeah, it is what it is.
Kwa sababu ulikuwa ukihitaja THT vijana ambao wanafanya noma, utamtaja Amini, utamtaja Barnaba, then hapo kina Dito ndo wanatoka kwa Afande Sele kule, watu pori nini nini, wanakuja kujipata pia THT miongoni mwa watu ambao wana vocal fulani noma.
Ah.